Lenyewe hili la maendeleo Tanzania. Yuko ambaye ndo kwanza anasikia kwa mara ya kwanza kuhusiana na Shirika la Taifa la Maendeleo. Sasa kajiuliza maendeleo yapi, imejikita sehemu gani? Tuanzie hapo mheshimiwa, karibu sana.
Asante, nadhani kabla sijajibu swali lako nianze kwa kuwashukuru kwa kunipa fursa ya kushiriki katika kipindi chenu cha kuongelea maendeleo.
Ndio. Amina. Ndio.
Na hasa mnapoongelea swala la kilimo mnakuwa mnanigusa kwa sababu historia yangu imejikita katika kilimo. Kwa miaka zaidi ya 20 nimekuwa mwalimu wa chuo kikuu cha Sokoine nikifundisha uchumi pale chuoni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimefurahi sana kupata fursa hii.
Kwenye masuala ya kilimo. Sawa.
Nashukuru sana kupata nafasi hiyo.
Asante.
Na actually unapoongelea maendeleo unaongelea kilimo kwa sababu ndio kinachoajiri watu walio wengi sana hapa nchini. Kuhusu Shirika la Taifa la Maendeleo,
Ndio.
NDC, hili ni shirika kongwe kuliko mashirika yote hapa nchini na lina mizizi yake katika serikali ya kikoloni kwa sababu limeanzishwa mwaka 1948, lakini limekuwa likibadilika badilika kulingana na vipindi mbalimbali ambavyo nchi yetu imekuwa ikipitia.
Okay.
Tulipopata uhuru likabadilika, tulipoungana na Zanzibar likabadilika, tulipopata Azimio la Arusha likabadilika, na tulipoanza uchumi huria likabadilika. Lakini tangu mwanzo kazi yake imekuwa ni kuhakikisha linahimiza viwanda hapa nchini. Lakini niseme tu kwamba kwa wale ambao wana umri mkubwa kidogo, Shirika la Taifa la Maendeleo sio shirika geni, wanalijua kwa sababu viwanda karibu vyote ulivyokuwa unavisikia hapa nchini vilikuwa chini ya NDC.
Eh.
Kwa hiyo unapokuwa unaongelea viwanda vya nguo vya zamani vile Mwatex, sijui Kiltex, Sungura Tex, Canvas, vyote hivyo vilikuwa chini ya NDC. Lakini pia hata viwanda vikubwa ambavyo sasa hivi ni vya binafsi kama Aluminium Africa, kabla havijabinafsishwa vilikuwa chini ya NDC. Viwanda vya sigara, kiwanda cha sigara, kiwanda cha bia, kiwanda cha Mgolole kule SPM Mgolole, vyote vilikuwa chini ya NDC.
Okay.
Lakini hata mashirika mengine ambayo sasa hivi yanajitegemea yalikuwa idara ndani ya NDC. Kwa mfano TTB, bodi ya utalii sasa hivi ilikuwa idara chini ya NDC.
Okay.
Ndio maana mahoteli makubwa kama Kilimanjaro Hoteli, Twiga Hoteli, Bahari Beach Hoteli na Mbugani kule kulikuwa na hoteli za Mikumi Lodge, Ngorongoro, zote zilikuwa chini ya NDC.
Okay.
Kwa hiyo hata SIDO ambayo sasa hivi inajitegemea ilikuwa idara na EPZA sasa hivi imetoka pale.
Mamlaka pale.
Sasa baada ya kubinafsishwa majukumu ya shirika yakageuzwa kidogo, na majukumu ambayo tunayatekeleza sasa hivi yako katika waraka wa Baraza la Mawaziri namba 6 wa mwaka 1996 ambao umeeleza majukumu ya shirika kama matatu tu.
Mhm. Ndio.
Kwanza ni kuendeleza viwanda mama. Na tunaposema viwanda mama tunamaanisha viwanda vile ambavyo ni msingi wa viwanda vingine, kwamba kutayarisha bidhaa za viwanda vingine. Ili viwanda vijengwe vitahitaji malighafi.
Okay.
Sasa ni kazi yetu kuhakikisha hiyo malighafi ipo.
Yeah.
Kwa mfano viwanda vitahitaji chuma, tuhakikishe chuma kipo.
Okay.
Vitahitaji simenti, vitahitaji mkaa wa mawe, tuhakikishe upo. Vitahitaji magadi soda, tuhakikishe yapo. Vitahitaji mazao ya kilimo, tuhakikishe yapo. Kwa hiyo sisi tunajenga msingi wa viwanda vingine. Ndio maana tunaita tunajenga viwanda mama. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kuwa mkono wa uwekezaji wa serikali. Kwamba serikali inapotaka kuwekeza kama serikali, sisi ndio tunawekeza kwa niaba yake. Na hata hivyo kuna wawekezaji wengi huko duniani ambao masharti yao ya kuwekeza kwenye nchi ni kupatana na serikali, kuwa na ubia na serikali. Sasa huwezi ukaingiza serikali nzima kwenye ubia, hapana. Kwa hiyo kuna chombo ambacho kikiingia basi serikali nzima inakuwa imeshaingia. Kwa mfano mtu akitaka ubia na serikali, akishaingia na NDC ameshaingia na serikali. Na cha mwisho ni kuziba pengo pale ambapo sekta binafsi inakuwa imeshindwa. Unajua katika biashara kuna shughuli ambazo unaziona kama ni za sekta binafsi, lakini kuna wakati inatokea sekta binafsi inashindwa, fursa zinapotea. Sasa kama kuna fursa za namna hiyo, hatutakiwi kukaa kimya. NDC inatakiwa ingilie kati, izibe ile pengo. Kwa sababu hiyo tuna miradi nchi nzima.
Mhm. Na miradi nchi nzima sasa ambayo ni ndio.
Kwa hiyo utakuwa umeshaisikia mingine. Kwa mfano tuna kiwanda cha mashine Kilimanjaro, Kilimanjaro Machine Tools, tunatengeneza mashine na spare parts za aina yoyote ile pale.
Ndio.
Tuna kiwanda cha matairi Arusha, tuna mashamba ya mpira, tunaunganisha matrekta, Tunachimba mkaa wa mawe kule Ngaka kule Mbinga, na tunakwenda kuchimba chuma. Sasa hivi tunavyoongea tunajitayarisha kuanza kuchimba magadi soda kule maeneo ya Monduli, na tuna bandari kavu, na tuna kiwanda cha viwadudu, tuna maeneo ya uwekezaji yanaitwa industrial parks.
Okay.
Kwa hiyo tuko tayari kupokea wawekezaji, ndizo kazi zetu tunazozifanya. Lakini hapa ningependa, kwa sababu kulingana na mada inayoongelewa, tujikite zaidi katika swala linalohusu kilimo ambalo sasa tunaunganisha matrekta na kuwasambazia wananchi.
Asante sana, na nitakuja kuuliza swali kuhusiana na hilo hilo swala la matrekta na kwa wananchi mnavyowapeleka huko, ila kuna swala fulani hivi nilikuwa nimeshangazwa nalo, nikasema si vibaya nikapata ufafanuzi kidogo. EPZA ni yenyewe pia ukitazama inaingilia hapo katika swala zima kama la uwekezaji hivi kutoka nje EPZA, na ninyi mmegusia hapa moja ya kazi yenu kuwa kama mkono hivyo serikali katika swala zima la uwekezaji. Vipi katika swala la majukumu yenu, hakuna mwingiliano kati ya ninyi na EPZA? Alafu tugusie sasa kile ambacho tunakitazama kwa uchache sana.
Hakuna mwingiliano, kila mmoja na majukumu yake kisheria, kwa sababu wote tumeunda kisheria.
Okay. Okay.
Wao wako pale, wana maeneo maalum wanatakiwa kuwekeza na wawekezaji, lakini na sisi tuna maeneo yetu ya kujenga viwanda mama.
So nakumbuka tu. Okay. Nini? Okay, sawa. Maana nakumbuka tuliwahi nao hapa wakati fulani. Sawa, sasa mheshimiwa umegusia hapa swala la matrekta na pengine kuna mtu ndo kwanza anasikia leo hii. Nataka kufahamu tu mkurugenzi, pamoja na miradi mbalimbali hiyo ambayo mmekuwa mkiifanya Tanzania nzima kama NDC. Nataka kufahamu kuhusiana na huu uwekezaji ama mradi huu wa matrekta. Kwa nini sasa mkaamua kujiwekeza huko? Kwa nini mkaingia katika mradi huu wa matrekta?
Ya, asante. Unapoongelea maendeleo ni dhana pana na ziko mbinu nyingi za kuendeleza nchi, lakini wachumi wameshatusaidia kutueleza kwamba huwezi kuendeleza nchi bila kujua ni sekta ipi inaajiri watu walio wengi wa nchi yako.
Okay. Okay.
Sio swala la kukariri, lazima ujue kwamba katika nchi yangu watu wengi wako kwenye sekta gani.
Okay.
Kuna nchi ambazo zimeona watu wake wengi wako kwenye uvuvi, kwa hiyo endeleza uvuvi. Kama unadhani wako kwenye misitu, endeleza misitu. Kama unadhani wako kwenye madini, endeleza madini. Kama wako kwenye utalii, endeleza utalii. Sisi watu wengi wako kwenye kilimo. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba ile sekta inayoajiri watu wengi inawapa kipato cha kutosha. Na mantiki iko wazi. Kama ukiweza kuwafanya watu walioko kwenye sekta inayoajiri watu wengi wapate hela, zile hela wakizipata ndio watazitumia kununua bidhaa mbalimbali, na kwa hiyo watasapoti uchumi wa viwanda vingine.
Okay.
Kwa hiyo tuliona kwamba serikali iliona kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunafanya kile linalowezekana tuwapunguzie maumivu hawa watu walio kwenye sekta ya kilimo waweze kuzalisha zaidi. Lakini ni kwamba kwa miaka mingi jembe la mkono limetutoa mbali, limetulisha sana tu.
Sawa sawa. Kweli, kweli, kweli.
Lakini ukiangalia maendeleo yanayokuja, tunaongelea serikali ya viwanda, nchi ya viwanda, ili jembe la mkono halitaweza kutulisha, lizalishe chakula cha mifugo, lizalishe chakula viwanda, mazao ya viwanda, na lizalishe chakula ambacho kinatakiwa na majirani zetu wote.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba wakati umefika wananchi hawa tuwawezeshe kupunguza maumivu ya misuli, kwa sababu kilimo cha zamani kilikuwa ni cha misuli, na vijana wengi wanakimbia kilimo kwa sababu ya misuli.
Okay. Kweli. Kwa sababu hiyo.
Hakuna mtu anayetaka kutumia misuli sana, lakini kama wakiweza ku access tractor, wakatumia tractor, tuna hakika vijana wengi wataingia kwenye kilimo na tutawawezesha wananchi kulima maeneo makubwa. Kwa hiyo mazao yatakuwepo mengi kwa ajili ya chakula chetu, kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya viwanda na majirani zetu wote karibu wanatutegemea. Kwa hiyo lazima tujitayarishe kuwasaidia. Lakini pia niseme kwa idadi ya matrekta kwa viwango vya dunia, Tanzania inatakiwa kuwa na matrekta milioni 2, lakini kwa sasa hayajafika hata 20,000.
Ndio, ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona safari ilivyo ndefu. Kwa hiyo safari ni ndefu sana.
Safari ndefu. Sawa, hongereni katika hilo. Lakini nataka kujua, tumegusa hapo vijana makundi kadhaa, watu gani hasa ambao ninyi mmekuwa mkiwalenga, na mbali na hivyo pengine takwimu ziko vipi mpaka hivi sasa katika mradi huu, ni watu wangapi ama wakulima wangapi mmekwisha kuwafikia huko? Karibu.
Walengo wakuu ni wakulima wadogo, kwa sababu ndio walio wengi na ndio wanaoshindwa kupata hizi zana, ndio wanaotumia jembe la mkono. Kwa hiyo mradi huu ulipoanzishwa, ulianzishwa kuweza kuwafikia wakulima wadogo.
Okay.
Katika awamu ya kwanza tulianza na matrekta 822, lakini katika mradi huu Jumla ya matrekta ambayo tunatarajia ingie nchini ni matrekta 2400. Katika 2400 yameshafika matrekta 822, kwa hiyo yamekuja kama ya majaribio, na katika 822 tumeshauza matrekta 705. Na waliochukua ni watu ambao ni wakulima wadogo na wanachukua matrekta kwa mara ya kwanza. Kwa kweli wamefurahi.
Okay.
Wamefurahi sana. Kwa hiyo ni mradi ambao uko open kwa vijana hata wadogo ambao wanaweza kujitambua. Mtu kama akijitambua anaweza akaja akachukua trekta akaenda akajiajiri. Na bahati nzuri hatujaweka sharti kwamba lazima uwe na ardhi. Hapana, kwa sababu sisi tunaamini ni kifaa cha kazi. Kwa kama kijana amemaliza chuo anaweza akaja tukampa trekta akaenda huko vijijini akawa anakodisha trekta lile, anapata hela, alafu anarudisha hela kidogo kidogo. Kwa hiyo ni mradi ambao una masharti yake ni rafiki sana kwa watu wote.
Sawa, msikilizaji, tuandikie kupitia 0783882266. Shukrani sana. Tuko na mheshimiwa mkurugenzi tukiweza kuzungumza naye live kabisa mubashara hapa. Yeye ni anatokea katika shirika la taifa la maendeleo NDC, si mwingine, tuko na mheshimiwa Profesa Damian Gabagambi, yeye ni mkurugenzi mwendeshaji kutoka shirika la taifa la maendeleo NDC. Pengine una swali, unatamani kufahamu jambo, unatamani kuwafahamu wenyewe pia, wewe tuandikie, nitakuja kusoma hapo vizuri kabisa, atatujibu. Lakini mheshimiwa, natamani kufahamu jambo fulani hivi. Umegusia hapo kwamba masharti ni nafuu tu, njoo tuonane. Sasa natamani kufahamu kuhusiana na hilo swala. Pengine kwanza, Tanzania ni kubwa, mmejipangaje kuhakikisha kwamba hizo fursa ama mradi huu unafika kote huko? Lakini kuna vigezo gani au masharti yapi ambayo pengine mtu anahitaji kufika kwenu kwa ajili ya kuingia katika mradi huu yalivyo? Karibu.
Asante. Katika hii awamu ya kwanza ambayo tunasema ni pilot, sisi tulichofanya tulijitangaza. Tulitangaza kwenye 88, kwenye 77, tulitangaza kwenye vyombo vya habari na watu waliotusikia walichangamka.
Okay.
Na mkoa wa Manyara ndio uliochangamka kuliko mikoa yote, kwa sababu mpaka tunavyoongea sasa hivi wameshachukua matrekta 167 Manyara peke yake, na wamefuatiwa na mkoa wa Morogoro ambao wamechukua matrekta 77 na Dar es Salaam matrekta 68.
Manyara. Okay.
Nadhani Dar es Salaam kwa sababu wananunua lakini yanaenda mikoani. Na utaratibu ni mwepesi sana.
Okay. Ndio.
Kwa maana kwamba kama mtu anadhani anaweza kamiliki trekta, anaenda kwenye serikali ya kijiji, kwa mtendaji wa kijiji, anamuomba amtambulishe kwetu kama mtu mwema pale kijijini, kama mtu anayeaminika, mtu mwenye heshima zake, anaweza akafuata masharti. Lakini haikutosha, tunamwambia utambulishe pia na mtendaji wa kata. Maana angeweza kwenda pale, anaweza kumrubuni mtendaji wa kijiji alafu akamalizana. Kwa hiyo tukasema uende kwenye mtendaji wa kata naye afanye hivyo hivyo, akutambulishe kwetu. Alafu baadaye uende kwa mtendaji wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya. Kwa hiyo tukipata watu watatu wanamtambulisha kwetu, sisi tunamwamini kwamba huyu ni mtu mwema na anatambulika.
Ndio.
Hatukutaka kujiingiza kwenye kuchagua nani aje achukue trekta, kwa sababu baadaye ingeweza kutugeuka kwamba labda mmependelea au hapana. Sisi wote tunaowapa trekta tumeletewa na serikali za vijiji. Kwa hiyo utaratibu ni mwepesi namna hiyo. Na mtu akishakuja pale tunajadiliana kwamba wewe una shilingi ngapi. Maana tunajua Watanzania wengi hawana hela za kulipa.
Okay.
Kwa hiyo tukasema sisi tutawapa trekta wakitanguliza hela kidogo, alafu tutawapa miaka miwili, miaka mitatu waweze kulipa kidogo kidogo waweze kumaliza.
Okay.
Lakini tukaweka kwamba basi angalau walipe 10% ya bei ya trekta.
Kupitia mradi huo ambao mmekuwa mkiutekeleza mheshimiwa hapa nchini, nataka kufahamu kwa kiwango gani hasa mmeweza kuwasaidia na kuboresha ama kufanya mageuzi makubwa sana kwa upande huu wa kilimo ambapo leo hii tumejikita. Karibu mkurugenzi, kwa namna gani sasa mmesaidia?
Ningependa nieleze kwanza huu muktadha wa mada ya leo kwamba ongezeko la bidhaa za kilimo.
Okay. Na ipi nafasi yenu sasa?
Niseme tu kwamba ni ukweli usiopingika kwamba idadi ya watu Afrika na Tanzania inazidi kuongezeka kwa kasi sana.
Okay.
Tunavyoongea sasa hivi Afrika ina account karibu watu 13% ya dunia nzima, lakini muda sio mrefu itakuwa karibu 35%. Lakini habari njema ni kwamba Dar es Salaam ndio jiji linalokuwa kwa kasi kuliko majiji yote Afrika, na inakadiriwa kwamba itakapofika 2030 Dar es Salaam itakuwa mega city. Mega city ni yale majiji ambayo watu wake ni wanaanzia milioni 10. Kwa hiyo tutakuwa tumefika milioni 10 kufika 2030.
Na actually wanasema kufika 2052 tutakuwa tumefika milioni 21.4. Manake nini? Manake watu wengi, midomo mingi kuwalisha ni kazi ngumu. Kwa hiyo hiyo ni fursa. Kwa hiyo unaposema ongezeko, kama mnaona ni ongezeko, basi ongezeko halijafika. Ongezeko litakuja. Na Afrika inatumia karibu bilioni 40 US dollar kuagiza vyakula ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mahitaji ya vyakula yanazidi kuongezeka. Kenya peke yake kwa mfano inatumia dola 31.2 kuagiza mahindi kutoka nchi za jirani na bado inahitaji.
Sawa sawa ya chakula. Okay.
Lakini kwa Tanzania ulaji wa mchele umeongezeka sana.
Ndio.
Hata hivyo duniani kote ulaji wa mchele umeongezeka kwa 20%. Hakuna zao lolote duniani ambalo ulaji wake unaongezeka kwa kasi kama mchele.
Mchele.
Sasa hivi tunaongelea habari za 20%.
Okay.
Na katika ukanda huu Tanzania inaongoza kwa ulaji wa mchele kwa sababu kwa Tanzania kila Mtanzania anakula kilo 25 kwa mwaka.
Wa mchele. Oh.
Lakini ukija Kenya ni kilo 9.5, Uganda kilo 8. Kwa hiyo nataka tu nieleze kwamba mahitaji yatazidi kuongezeka. Kwa hiyo mtu anayejiweka kwenye kilimo na akajiimarisha aelewe kwamba anafanya kitu kizuri. Lakini kwa nini kuna ongezeko la ulaji wa mchele?
Mm.
Hii ni sheria ya kimaumbile kwamba vipato vya watu vinapoongezeka huachana na kula vitu vinaitwa coarse grain, yani mahindi, mtama ni coarse grains, wanaenda kwenye soft grains ambazo ni mchele pamoja na ngano.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini vipato vinapoongezeka zaidi huhamia kwenye mazao ya mifugo.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni mambo ambayo tunayategemea yanakuja, na wanaokwenda kwenye kilimo wajitayarishe na hilo kwamba vipato vya watu vinavyozidi kuongezeka, watu watahama, wataacha kula ugali, wataacha kula mtama, watahamia, watakuwa na kula mtama kwenye kupitia bia, of course watakuwa na kula, lakini kwenye chakula wataenda kwenye ngano, wataenda kwenye mchele.
Yanakuja. Mm. Watamia. Okay, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nataka nieleze.
Mm.
Sasa sisi tumejipangaje kuwasaidia hao watu wanaoingia huko?
Na ipi pia nafasi yenu?
Ni ipi nafasi yetu?
Mm.
Niseme tu kwamba hakuna shirika hata moja au taasisi moja inaweza ikasema kwamba inawasaidia watu kila kitu, kwa sababu kilimo ni mnyororo wa thamani ni mrefu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu anachangia sehemu yake na sisi tunachangia sehemu yetu.
Sehemu yake, ndio.
Sisi kwa mfano niseme tunachangia moja kwa moja. Kwa mfano maeneo ambayo tuna miradi mikubwa, nimwambia kwamba sisi kazi yetu ni kujenga viwanda mama, tunachimba madini.
Mhm. Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi tutaanza kuchimba magadi soda, tutaanza kuchimba chuma. Tunayo program maalum inaitwa PACA, Participatory Appraisal for Competitive Advantage. Ni mradi wa kuwafundisha watu wote wanaozunguka migodi yetu wajitayarishe kuuza mazao ya kilimo kwenye mgodi, kwa sababu bila kufanya hivyo ni kwamba migodi hiyo itakapoanza itabidi mazao yote yawe yanaagizwa kutoka nchi za nje, na nafikiri mmeshaona hiyo. Kwa hiyo ile local content itakuwa imekosekana.
Ndio.
Tunataka kama watataka nyama ya mbuzi, wanataka cabbage, wanataka nyanya, wanataka vyote vitoke hapo hapo.
Vyote vinatoka hapa hapa ndani.
Sasa haviwezi kuja tu vyenyewe, lazima uwatayarishe. Hiyo program tunayo, tuna maandalizi, tumeshaandaa mpango kamili na tuna kitengo hicho kinatoka.
Kuwe na maandalizi. Okay, sawa. Hongereni.
Lakini kwa mfano kwenye ajira za moja kwa moja, tunapokuwa tunasema tumeuza matrekta 705 na tutauza matrekta 2400. Kumbuka trekta inapofanya kazi lazima uajiri watu watatu. Huwezi ukaajiri mtu mmoja akafanya trekta. Kwa hiyo ukizidisha watu watatu mara trekta tulizouza, tumeshatengeneza ajira nyingi sana kwa watu. Lakini kwa sababu trekta zetu tunazifuatilia kwa mitambo kutoka ofisini, tuna control room, tunaweza tukujua kwamba trekta zetu zimeshalima eka ngapi.
Mm. Okay. Okay.
Tunavyoongea leo hii, tangu tuanze kuziuza zimeshalima eka 123,350.
Do. Kwa mkiwa ofisini pale mnazifuatilia tu vizuri.
Hata kwenye simu yangu nazifuatilia, naziona. Kwa hiyo unaweza ukajua tumechangia kiasi gani. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kwa nchi hii mwaka huu kuna eka 123,350 ambazo zimeongezeka, na kama ukiamua kuassume kwamba kila eka itatoa aggregate production ya tani moja, basi hizo ni tani ambazo zitaongezeka kutokana na mchango wetu.
Mm. 100,000 ndio. Sawa.
Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kusema ni kwamba tunataka kwenda sasa ni kuwapanga wakulima.
Mhm.
Bidii nyingi za kuwaendeleza wakulima, wawe wadogo wawe wakubwa, hivi walivyo sasa hivi Tanzania tunatwanga maji kwenye kinu, hatutafika mbali, tutapoteza muda mwingi sana.
Okay. Mm.
Wakulima wanatakiwa wapangwe upya. Kwa mfano, Wana eka moja, wana nusu eka, alafu unasema unawaendeleza. Unaendeleza nini? Kwenye eka moja alima apate nini, auze shilingi ngapi ili awe tajiri au maisha hata yawe mwi rahisi.
Okay.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwapanga upya wa wakulima kupitia kitu kinaitwa block farm, kwamba hao wakulima wachanganye vishamba vyao vyote ili trekta linapoenda lisianze kulima hapa, liinue jembe limvuke huyu kwa sababu yeye amelima kitu tofauti, liende kwa huyu lilime livuke.
Okay.
Hatuwezi kwenda popote. Inatakiwa wote wakubaliane kwamba eneo hili linafaa kwa mahindi. Ili tunapoweka trekta hapa likianza kulima lisijali, lisiinue jembe, tutatumia gharama ndogo sana kulima. Ilime hata linapokuja kwenye kupanda planta, nayo planta ipande bila kujali mipaka ya mashamba.
Mm. Aha. Okay.
Tunapokuja kupambana na magugu hivyo hivyo, tunapomwita bwana shamba, njoo uangalie mashamba yetu.
Mm. Mpaka kuvuna kule. Mm.
Sio mtu mwenye eka moja anamuita shamba bwana shamba, ni kwamba anakuja kuangalia block nzima ya shamba.
Sawa sawa.
Hata tukienda benki, we kama una eka moja huwezi ukaenda benki, haitakusikiliza. Kwa hiyo mkienda benki mnaenda kama block ya farm. Hata kama mnataka kwenda sokoni, mnawaambia mtu mwenye magari njoo tuna mazao, akija anasema yes kuna mazao. Kwa hiyo sisi tunajielekeza huko na tutaanza mwaka huu kule Kibaigwa. Tuna mpango wa kupeleka trekta 5 mpya, tutawapanga wakulima, tutawasaidia watalima, tutawaunganisha na mnunuzi na yuko tayari.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tunadhani kwa njia hiyo tutawasaidia kuliko hata kuwapa trekta zenyewe. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya.
Okay.
Lakini lazima nisisitize kwamba kuwasaidia wakulima haiwezi kuwa taasisi moja, kwa sababu mnyororo ni mrefu sana.
Lazima kuwe na mshikamano. Okay.
Kama mtu anafanya kazi kidogo anapoweza, lakini kama kuna uratibu inasaidia sana.
Okay. Sawa, lakini ni kazi hapo hapo ambapo umezungumza kwamba si mtu mmoja. Sijui sasa ninyi ushirikiano wenu uko vipi na taasisi nyingine kuhakikisha basi mnamuinua huyo mkulima. Mfano, fahamu kwamba kuna benki zile ambazo zinawawezesha wakulima pengine, lakini pia kuna mashirika mbalimbali. Ninyi hili mnalitazama vipi kuhakikisha ninyi mnakuwa nao sambamba kwamba sisi tunatoa matrekta lakini kumbe huyu anaweza kumwezesha mkulima katika hili. Hili swala mnalitazama vipi?
Ni katika hiyo concept nzima niliyosema ya block farm.
Okay.
Tutakapokuwa tumeweza kuwashawishi waunganishe mashamba yao, then huduma zingine zote zitafuata.
Uh-huh. No, okay.
Kwa mfano, tutaenda benki kama block farm, tutawashawishi na wadau wengine.
Mm.
Kwa mfano, unapomwendea mtu anayeuza mbolea, jamani leteni mbolea, tuna block farm yetu hapa.
Mm.
Jamani leteni mbegu, tunataka mkopo.
Mm. Tayari.
Ni rahisi sana kwenda kupata huduma yote na kuwaunganisha wadau wengine kama umeshawaorganize wakulima.
No, okay.
Lakini kama wako mmoja mmoja, unaanzia kwa nani? Huna pa kuanzia. Kwa hiyo sisi hiyo kazi tunataka tuibebe ili kudhihirisha neno development kwenye jina letu, kwa sababu itatuponza unaposema kwamba National Development Corporation, wakati tunadili na miradi mikubwa watu hata hawaioni, lakini sasa tunataka tujiingize katika miradi ambayo inagusa watu moja kwa moja, na tunadhani kwamba kilimo kitawagusa wananchi walio wengi.
Okay. Sawa sawa. Maendeleo. Mm. Sawa, mimi natamani kufahamu mikakati zaidi ambayo mko nayo, achilia mbali mkakati huu ambao umeweza kuuelezea Block, na pia nataka kujua katika hizi zana ambazo mnamsaidia, je, ni matrekta pekee ambayo ndio huwa mnajikita kwa mkulima ama kuna nyenzo nyinginezo mnazozitazama zaidi hapo?
Tulipoanza tumeanza na trekta peke yake, lakini baadaye tumekuja kugundua haraka sana kwamba kumbe trekta usipolipa zana zingine linakuwa ni la msimu, kwa sababu kulima ni msimu.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo likishalima linafanya nini? Basi inabidi upaki mpaka msimu mwingine. Sasa sisi lengo letu ni kwamba trekta ile ifanye kazi masaa hata ikiwezekana masaa 24 siku 7 kwa wiki.
Uje, okay.
Sasa ili ifanye hivi inabidi iwe ina vifaa vingine.
Mm.
Na kifaa cha kwanza ambacho wananchi wamedai ni trailer. Na tunavyoongea hivi tunatengeneza trailer pale katika kiwanda chetu cha KMTC Moshi. Tunatengeneza trailer zenye tani 5 na tani 2.5.
Hapa kuna mwingine anaweza akajiuliza, baya hajawahi hata kulima hapa Ashura.
Yeah.
Tena nini tena? Anaweza akajiuliza si mkulima huyo.
Tena ni container la kubebea mizigo unalofunga nyuma ya trekta.
Hapo sawa.
Trekta inaweza kufanya vitu vingi sana, na tunajitahidi kuwaelimisha wananchi kwamba swala sio kulima tu.
Okay.
Ikishalima trekta inaweza ikazalisha umeme, trekta inaweza ikapukuchua, trekta inaweza ikasukuma maji, trekta inaweza ikabeba wagonjwa. Kwa hiyo inaweza ikafanya kitu, na tunaamini kwamba matrekta haya yatakuwa ni mwanzo wa kubadilisha maisha ya watu.
Asante sana msikilizaji, kama una swali lako basi tuandikie hapo na tutakuja kupita nalo, hakuna shida wala shaka yoyote ile ambalo tutakuwa umetuandikia talidhadia hapa. Sasa hebu turejee kuweza kufahamu, pengine unasema kwenye kila jambo na kufanikiwa kwake Lakini vipi changamoto zimekaa namna gani? Pengine mkurugenzi unaweza katuambia katika yote haya, ninyi mmekuwa mkihusika huko na wakulima katika swala zima la kilimo, changamoto zozote zile ambazo mmekutana nazo katika kutekeleza majukumu yenu na mradi huu ambao tumetoka kuuzungumzia ziko kwa namna gani?
Ya changamoto hazikosi katika kila kazi. Nadhani hata nyinyi kazi yenu.